إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله. اعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Sivyo hivyo, man kasaba sayya, atakayechuma uovu na akazungukwa na khati'ata, makosa ya kurudia rudia, basi watu wa sampuli hiyo ni watu wa motoni na watakaa motoni milele. Lakini wale ambao wameamini na ile imani ikatafsiriwa na vitendo vizuri, basi hao ni watu wa peponi na pepo atakaa milele. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Lakini kumbukeni kipindi tulivyotoa amri kwa watoto wa Sayyidina Yaqub, Banu Israil. Kisema Banu Israil maana yake watoto wa Yaqub, katika riwaya asbat, wajukuu. Walaqad summiya Nisaihim, au kabla ya hapo, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Inna Allaha sami'un basirun. Hapo imetangulizwa nini? Udhun. Mungu ni msikivu, anaona. Nitakupa kazi Qur'ani nzima, nitafutie inna Allaha basirun awalan thumma samia, upati. Huwezi kuona Mungu anaona kisha anasikia. Kwanza kabisa usikivu umetangulizwa kwa sababu usikivu una umuhimu mkubwa kuliko hata kuona, na hivi ndio ilivyo. Samiu, mtu anaweza akasikia na akafahamu hata awe mpofu wa macho, na mtu anaweza akaona kwa kuona kwake asifahamu na akaharibikiwa. Zamani kulikuwa kuna jinun samaa, new generation, kizazi kipya cha zamani, jinun jayyid, kizazi kizuri kilichopita kilikuwa jinun samaa. Na alhamdulillah sisi tulipatikana kidogo kwa mbali katika kizazi hicho. Hiki kilikuwa ni kizazi cha kusikia sikia tu, na hiki ndio kilikuwa kimesalimika. Waozeshwa. Nakumbuka mimi siku hiyo naozeshwa, napewa hidayati. Unajua kinachofanyika ni kipi? Ah, niambieni. Sijui. Sijui. Basi mtu apewa mke hajui nini afanye, kwa sababu ni kizazi cha kusikia. Na hii sifa ya kusikia Mwenyezi Mungu kaisifu sana. Mtume walimtusi kule Maka, wakawa wanamuita udhni, kisikio, wakajua wanamponda, kumbe wanampa heshima kwamba wewe mwende, tuna habari ya uongo, atakubali. Bwana, mimi sijaenda jihadi kidogo, unajua nilikuwa na homa. Mtume sawa sawa, hamna neno, ambia yeye kusikia sikia, lakini Mungu ambia kun udhunun khair, wewe kuwa sikio zuri Muhammad. Wataiyaha udhunun wa'iya, sikio sikivu. Lakini leo hatujaharibikiwa ikhwa, kwa sababu hatuna jinun samaa, tuna jinun basari, tuna kizazi cha kuona. Na watoto wa siku hizi wanajua majambo makubwa ama machafu. Nyakati tatu ni muharrimatun, zina makosa, zimeharamishiwa nyakati tatu, watoto wasiingie chumbani mwa wazazi wao. Hekima ya Mtume nini? Wasijue wazazi wao wakoje wazazi wao, kwa sababu vichwa vya watoto kuanzia miaka 7 vimejaa maswali. Majibu yake ni mzazi wake, ni mwalimu wake, ni mama yake. Unapomtukana mtoto mbwa we, ndio kishapata jibu. Baadaye akikanyagwa na mwenziwe anaambia mbwa we, kwa sababu kasikia, kaona habari kama hizo. Sasa leo wazazi wasiingie, watoto wasiingie kwa wazazi kabla alfajr, asiingie baada ya dhuhuri, wazazi wanapumzika, mtoto asiende ndani. Baada ya isha watoto wasiingie, wazazi wamepumzika, kwa sababu yule mzazi mwenye hekima kama alivyosema Maulana Jalla Jalal, alopewa hekima fakad utiya khairan kathira, ana kheri nyingi sana. Hekima ni kuamua mambo, ni kufanya mambo kwa wakati wake. Mzazi mwenye hekima hawezi kuweka, wanaita nini, garden love, eh? Hawezi kuweka nywele zake za kifua na mashoda yake mbele ya mtoto wake, anastiri mwili wake kabisa. Lakini kuna wazazi mpaka mtoto anajua Baba na mama wanafanya nini. TV sisemi ni haramu, lakini usipoishika vizuri faida zake ni ndogo kuliko hasara zake, kwa sababu ukiweka TV ukutani na zikatokea baadhi ya picha si nzuri, watu wanacheza song, picha za kizungu zile, mtu yuko nusu uchi, mtoto anatizama, mtu anacheza vile anavyojiatulia, utafikiri utaona jambo fulani, wana kiss, wafanyia na romance kwenye social media, na mtoto anakaa pale anatizama, anaona picha za makatuni wanabakana mle, na mtoto anatizama, anapata jawabu, hata mama yangu na baba yangu wako hivi hivi. Jinun basar. Hatujaharibikiwa sisi isipokuwa kupata vizazi vya kuona tu, kuona tu, sio cha kusikia. Mtoto wa leo humdanganyi, na leo mtoto wako usimwachie acheze hovyo. Kuna watoto wadogo tayari wana maambukizi waliozaliwa na wazee wao na wana michezo michafu. Tahamaka mtoto wako akaambukizwa kwa njia hizo hizo, na watoto wanajua vitu kama hivi. Watoto wanajua kila kitu. Watoto wanajua leo Salama condoms zinatangazwa kwenye ma TV. Ongea naye, sione so, kubaliana naye. Kama unampenda utamlinda. Naam, hatukatazi, lakini ndo athari yenyewe. Kila uchao wajinu basar, mtoto anajua tangazo la Salama condom. Nyie mfikiri watoto kuanzia miaka hii 7 shetani hawashiki? Mtume ndo kasema farriquhum fil madaja, wakifika umri huo msiwaweke pamoja, kwa sababu mtoto akifika umri wa miaka 7 anaenda anajisaidia, lakini wakati mwingine shetani anamghuri, anaambia ufikiri hii bakora yako kazi yake kukojoa tu, hii ndio kazi yake, iko na kazi nyingine. Na ukiwaweka pamoja inatokea hatari. Inna Allaha sami'un. Kwa hiyo kitu kikitangulizwa ndani ya Qur'an, angalia cha mwanzo, na hakitogeuzwa hata. Imekuja aya za umauti, alladhi khalaqal mauta wal haya. Haya niambieni, aya inasema alladhi khalaqal hayata wal mauta. Hata hizo za usikivu, lahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio hawasikii, imetangulizwa sikio, kisha walahum a'yunun la yubsiruna biha. Haiko wrong Qur'an. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin. Wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hapa aya zimeanza kutaja hofu, kisha njaa, kisha vifo, kisha na mambo mengi. Ni kweli hofu ni kubwa zaidi. Aya ikatanguliza tena zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisai, angalia, walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, sijui nini na nini. Watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda kwanza wanawake kisha watoto. Ni kweli mtu anapenda mwanamke kisha mtoto. Kwa hiyo mwanamke katanguliza mwanzo. So mtu unaweza ukacheza na mtoto wake, ukampiga mtoto wake, atalalamika, mwalimu sio hivyo, lakini ukataka kumchezea mtoto wake akakasirika, akakuozesha, lakini mke mtauana. Kwa hiyo ni kweli tunawapenda watoto, lakini mama zaidi, na huo ni ukweli usiopingika, ndio maana akatanguliza. Sasa katika aya hii tunaoisoma, nisikilizeni. Bani Israeli wanaambiwa la taabuduna illa Allah. La mwanzo tauhidi, asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La pili baada ya tauhid, wa bil walidaini ihsana, na wazee wawili. Baada ya tauhidi tu wazee wawili wameingia pale, na si pale, sehemu nyingi sana. Na hao wazee wawili Mwenyezi Mungu hakusema wafanyiwe taa, anasema wafanyiwe ihsan. Nataka uniambie leo, wazee wawili unawafanyia taa au unawafanyia ihsan? Waislamu, ihsan na taa, pale mzazi wako akikuomba kitu ukimpa kwa wakati, hii inaitwa taa. Tutumie hela tutaka kununua shamba huku kijijini, pale pale ukatuma pesa, ukope, unyang'anye wazee, bwana naenda mbio kwa ajili ya wazee wangu. Wewe ni mtiifu, na hii inaitwa taa. Lakini bado inatakiwa utoke kwenye taa ufikie daraja la ihsan. Ihsani ni kumpelekea mzazi kitu hata hajaomba, hata hajaomba. Kidogo tu umewafikiria, leo niwafanyie nini wazee wangu, niwape surprise gani? Mpaka wenyewe wanasema huyu baba haombwi, huyu wallahi mtoto wetu Mwenyezi Mungu. Mpaka mtu akiondoka katika ulimwengu, wazazi wanapata wenda wazimu kwa sababu wamepoteza mtoto hodari anaojua maisha. Waislamu, hawa wazazi hawa, mtu akiwakamata vizuri, dunia yake inafunguka. Na iko hadithi kabisa kwamba mtu akiwa na wazazi wawili, akitangulia mbele ya haki mzazi mmoja, hunadiwa mbinguni na mwenye kunadi, huambiwa e bwana fulani, miongoni mwa wale waliokuwa wakisababisha uruzukiwe, ile riziki inayotoka kwa ajili ya wazazi imekatika. Mmenisikia maneno haya? Kwa hiyo kumbe kuna watu wengi wamepoteza na kupauka nuru ile ya maisha kwa kuondokewa na wazazi. Na mimi namshangaa sana mtu ambaye ana wazazi wake wawili anashindwa kufungua maisha yake na ugumu huko, kwa sababu hawajafanyiwa taa hawa wazazi wawili. Kwa hiyo hawa wazazi kuwepo kwao inasababisha wewe kuna riziki maalum, fungu maalum unapewa kwa heshima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na haya maneno ya Mtume, kutokamana na baba yako na mama yako, hata wawe si Waislamu hao wazee. Na ndio maana mimi sijaona ukweli katika kusoma kwangu ndani ya Qur'ani, sijaona mtume yoyote akimkemea au akamjia sauti ya juu mzazi wake hata awe ni kafiri. Mimi sijaona, labda nyie. Wa andhir ashirataka alaqrabin, huo ni wahai. Wa andhir ashirataka alaqrabin. Muhammad, tunakupa wahai, ni amri. Familia usisahau, fanya dawa. Nifanye dawa ya Rabbi, naam. Akakusanya ailatihi, family nzima. Na mzazi si mmoja, mtu hazaliwi na mtu mmoja. Hata ammi yako, baba mdogo, baba mkubwa, huyo pia ni baba na anaheshimiwa sana. Akakusanya katika maidatu iftar Bwana Mtume, kakusanyika Abu Lahabi, kakusanyika Abbas, kakusanyika Hamza na wengine na wengine na kina Abu Talib. Akawapa chakula, ni wazee wake na yeye ni nabii wa Allah, tena ashraf makhluqatillah, mbora kuliko wote Mtume Muhammad. Pale ana ammi zake wasopungua kadhaa si Waislamu, na yeye ndo mjuzi. Akaomba ruhusa Bwana Mtume, anataradhilia, anasema bila shaka kiongozi hawadanganyi watu wake.
Wazee wangu, nina jambo moja nitaka kuzungumza na nyie, mtanisikiliza? Mtaniruhusu? Angalia adabu hii ya mitume. Usijione wewe ni bora kufuata dini na kuklashi klashi tunakupuuza wazee, ukaona unajua, kumbe unaungua jua. Na ndio maana tuna ugumu wa maisha. Na leo tutazungumzia sana hao watu wa nyumbani, Waislamu. Waislamu 100%, 100% ndo dini yote kwa ujumla jumla. Toa tu 25%, 25%. Hii ndo hapa msikitini mawaidha kama hivi, mmekaa mnanisikiliza, mtu akaadhini Allahu akbar mpaka adhana imechongwa hiyo. Omba dua nyingi nyingi, kila mmoja na ufundi wake, anamshinda mwenziwe. Huyo akisimama kwenye mimbari atang'oka na mimbari, watu wote vipi? Wallahi kazungumza, kasema nini? La la, iwe bwana Mungu kamjalia, anasema. Hizi zote ni mbwembwe, ni asilimia ndogo sana ya kwenda nayo paradise. Asilimia ndogo sana katika Uislamu uko msikitini. Mnaijua asilimia kubwa iko wapi? 75% ya dini, ile asilimia 75 ya dini, mnajua iko wapi? Iko nje, nyumbani huko, huko ndo dini iko. Na ukiwa mzuri huko, we umepita. Kuna watu hapa utaona kama Jibril, lakini ili mtu umjue ni mzuri, tembea naye, safiri naye, kaa naye, kula naye, changanika naye. Hapa huwezi kumtambua mtu hapa. Hapa tutapeana majina mazuri mazuri, wewe ndo Abubakar mashallah, wewe ndo fulani mashallah. Huko kwa wazee ndo tunakotaka. Na kila mmoja namuomba anisikilize kwa masikio ya moyo na ayatekeleze haya. Akiyapuuza shauri yake, akhera atakwenda pabaya sana. Akiyatekeleza kuanzia leo hii, sio kesho, ataanza kufungukiwa. Vijana wenzi wangu, wazee, haya ndo maneno ya kuambiana wazee hawa. Mtu yoyote anayetaka afungue milango ya baraka, wazee na wazee, baba mkubwa, baba mdogo, shangazi, mjomba, ndo wazee wote. Mama mzazi, baba mzazi, ndo usiseme, hata kama hajakulea ulivyokuwa mdogo. Naam, mtanisikiliza wazee, huyu ni mtume, mi na wewe hatupati wahai, tuna kopi kopi tu kwake. Mtume kasema hivi, sikiliza maisha yake. Anaomba ruhusa, mtanisikiliza, nitaka kusema na nyie. Wakasema naam, zungumza. Lakini mmoja Abu Lahabi akasema, intadhir Muhammad, subiri na kuomba hicho unachotaka kuzungumza. Tizama halaiki iliyokuwa mbele yako hapa, sikio halipiti kichwa, hilo utambue. Kuna baba zako hapa, kuna Hamza ni baba yako, kuna Abu Talib ni baba yako, kuna Abbas ni baba yako, kuna mimi hapa Abu Lahab alwatan ni baba yako. Unazaliwa tunakuona. Aimani sijui nani mtumishi wangu limtuma siku hizo, unazaliwa wewe na nilifurahi kuzaliwa kwako, lakini ushaanza balaa balaa zako, unazungumza mambo hayaendani na mila zetu. Sasa nakuomba Muhammad, nakupa ruhusa, lakini nakuomba uzungumze tena kwa adabu ya hali ya juu sana. Weka adabu mbele, unaongea na wazazi. Sisi ndo tunakuzaa, we hutuzai, tumekulea. Usije ukaanza ule upuuzi wako Muhammad na ukorofi na ujinga. Yeye kwake ni ana ujinga wa kuanza kunielezea alla taabuduna illa Allah, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Mimi sikuelewi, takutia mikwaju hapa hapa, napatanuka sasa hivi. Ingekuwa mimi na wewe napaoze. Mtume Muhammad akasema, basi mzee, nimekuelewa, kikao kimeakhirishwa siku nyingine. Akaakhirisha Bwana Mtume Muhammad. Angalia hekima hizi, angalia busara hizi.
Na alitumia njia nyingine, kwa hakika aliufikisha siku nyingine ujumbe, kwa sababu ni amri ya Allah. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Soma habari za Nabii Ibrahim. Mtume anaambiwa kwa niaba ya sisi, haya na nyie someni. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Jengine la kujifunza, mitume wengi wakiwaita wazee wao bila kujali dini zao, hawaiti abui au abun au abi, manake ukisema hivyo ni baba, lakini wanaita abataya, sawa, au abati, maana yake baba yangu mpenzi. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, hapa Ibrahimu huyu mnayemjua kipenzi cha Allah na babu yake Mtume Muhammad, na Mungu alimsifu Ibrahim kana umma, alikuwa ni kundi, mtu mmoja, jeshi la dunia, mtu mmoja peke yake. Idh qala li abihi, alimwambia baba yake. Na huyu baba huyu Azar, wanasema baadhi kama Ibn Kathir katika kasasi yake Anbiya, wanasema Azar sio baba yake mzazi. Naam, alikuwa ni ami yake. Walaqad summiya Azar kana yuazir qauma, aliitwa Azar. Ama baba yake mzazi anaitwa mwenyewe Ibrahim Abu au Abu Rahim au Abu Dhifan ibn Tarikh, Ibn Tarikh. Na ikhtilaf, wengine wanasema kama Qur'ani ilivyosema idh qala Ibrahim li abihi Azar, mwingine anasema unapingana na Qur'ani. Qur'ani sema aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar. Sasa mbona unasema ni ammi yake? Kwani baba mdogo sio baba? Naam, ndo maana. Kwa hiyo ukiona aliposema Ibrahim li abihi Azar, hata baba mdogo ni baba, na Qur'ani inavyoheshimu wazee, hata baba mdogo kaitwa baba, alifichwa tu kuitwa ile ubaba yake mdogo. Na Ibrahim anamuita mzee Azar yuazir, anayesaidia kaumu katika ibada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, anaambia ya abati, e babangu mpenzi, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir, kwa nini unaabudia kisichosikia wala kisichokuona? Unaona naye katanguliza sikio, sijui mnanielewa? Wala yughni anka shay'a, hata hakikufai chochote, hakitatui shida zako unakiomba. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatik fattabi'ni yahdika siratan sawiya. Anarudia tena, ewe baba kipenzi, kwa adabu, laqad jaani min alilm. Lakini wewe unasemaje? Mzee, mimi nimesoma, wewe hujaenda darasa. Ya abati, ewe mzee wangu kipenzi nikupendaye, laqad jaani, la maqasam na taukidi na li kitendo, qad tahqiqi, laqad jaani min alilm, nimebahatika kupata elimu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kama nimepata kusoma, fattabi'ni, na kuomba unifuate. Hii ni fa'u talab, fattabi'ni ahdika siratan sawiya, wallahi nitakuongoza njia ya sawa kwa sababu mimi nimepata elimu. Anamwambia hiwar kwa adabu kwamba mimi nikikusomesha hautaondoka ule ubaba wako, utabakia pale pale, lakini hii itakuwa ni hasara elimu hii, wakaanza kuipata watu mtaani kabla ya we babangu kipenzi. Kwa hiyo nimekuja kwa uso wa tabasamu, fattabi'ni, njoo kidogo tuelezane babangu mpenzi. Ya abati, anarudia tena, ewe baba mpenzi, Ewe mzee mpenzi, la taabudi shaitan, huku unakokwenda usimtumikie shetani. Mzee acha kuuza gongo, mzee acha kwenda kwa waganga. La taabudi shaitani, usimwabudie shetani. Elimu niloisoma mimi inasema inna shaitana kana lirrahmani asiya, shetani kwa Mwenyezi Mungu, tena akatumia Rahmani, mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani. Aliasi huyu, ndo nakupa elimu hiyo. Azara nasikia ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, ewe mzee wangu kipenzi, haya ninayoyasema, anamtongoza baba yake na kuogopea kwa Mwenyezi Mungu adhabu yake isije ikakukamata, hicho ndo ninachohofia. Fatakuna lishaitani waliya, alafu shetani akawa ndo wali wako, itakuwaje? Fikiri, mimi sitaki uingie huko. Kisha anamuuliza unasemaje babangu mpenzi? Azar kabadilika sura yake, akaambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim, inaonekana unachukia sana haya miungu yetu we Ibrahim. Ibrahim kashika kichwa, ambia ya Rabbi, mzee, mimi naita masanamu bado unaita Mungu? Hawa sio waola hawa, hawa ni masanamu, mzee wangu sio. Asema raghibun anta an alihati ya Ibrahim, unachukia. Sasa hukumu yako la in lam tantahi. Angalia maneno haya, angalia wazee wanavyolinganiwa. La in lam tantahi, ikiwa hujakoma kuituhumu na kuitia aibu miungu hii, la arjumannak, hapa kwangu nitakutia mawe. Angalia lugha hii, bwana mdogo, na pengine mzee ni dhaifu kuliko Ibrahimu. Ibrahimu ana nguvu, mzee kashachoka, ambia nitakupiga mawe. Angekuwa mimi na wewe, jaribu uone, jaribu jaribu, kwani yanauzwa mawe? La arjumannak, nitakupiga kwa mawe. Wahjurni maliya, na utaondoka hapa ukae hii nyumba hii ukatafute kwa kwenda. Ndio maneno ya wazee. Angalia lugha hizi mbili, nitakupiga kwa mawe, kwangu utaondoka. Jibu la Ibrahimu, salamun alayk, qala salamun alayk saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi khafiya. Maneno mazuri, aambia salamun alaika, kama utanipiga na mawe, mimi nasema amani za Mwenyezi Mungu nyingi zimiminike juu yako, nakupenda. Utanifukuza kwako, anasema saastaghfiru laka rabbi, nitatenga muda maalum kukuombea maghfira, istighfar kwa Mola wangu. Mimi bado baba nitakuombea. Innahu kana bi khafiya, hakika yeye Mungu kwangu mimi khafiyan kathirul karam, ni mwingi wa ukarimu, atanikubalia. Kwani istighfari kwa watu kama hawa iko? Makana istighfar Ibrahim li abi, hii istighfari ya Ibrahim kwa baba yake alikuwa ni ujanja kumtia mori ili arudi, na alifukuzwa pale nyumbani. Wabil walidaini ihsana, wazee inatakiwa wafanyiwe ihsani. Waislamu siwaone watu mambo yao mazuri hapa mjini, wallahi nyuma kuna mzazi hakusema kitu, mara moja akatwiiwa sana mzazi huyo. Namkumbuka bwana mmoja anaitwa Uwais Qarn, ukitaka muite sahaba au muite tabi'in. Wis ni sahaba ambaye pekee alimwandikia barua Bwana Mtume Muhammad, akamwambia nitaka nije nikuone ya Rasulullah, lakini namhudumikia mamangu, ni mtu mzima, kula kwake kulala kwake ni mie.
Nataka nije nikuone nipate fadhila, niwe katika watu watukufu ambao wametajwa katika Taurati na Zaburi na Injili, sahaba wa Mtume Muhammad. Na Mtume akatuamrisha tuwaheshimu sana masahaba, viumbe bora. Mtume akamwambia, pamoja na daraja hiyo, hata usije kuniona mwanangu, endelea kumhudumikia mama yako. Kuna kazi tukufu kama kwenda sabili la jihad. Mmoja asema, ya Rasulullah, niandikeni na mimi niende jihadi. Mtume akamwambia, awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Ambia naam. Mtume asema, fajahid ala walidaik, wewe nenda kafanye juhudi na jihadi ya kukaa na wazazi wako wawili kwa wema. Sahaba mmoja akapigana vita vingi, baadaye anashindwa kutamka shahada ya la ilaha illallah. Kana aqun liwalidai, alikuwa akimtenda ubaya mzazi wake, akataka kwenda motoni sahaba huyo. Uwais akabaki hajaenda kumwona Mtume. Siku mama yake anakufa, anamzika mama yake, akawa ana hamu akauone uso wa Mtume. Kumbe siku ile ile na Mtume naye akawa ndo anazikwa maskini. Kuja amekuta kaburi la Mtume muda mchache sasa hivi ndo tumemzika Rasulullah Madina hiyo. Akashindwa kumuona Mtume na kuingia katika orodha ya sahaba. Lakini Mtume wa Allah kuna maneno aliyasema kuhusiana na huyu bwana. Akawaambia sahaba, siku yoyote mkimuona mtu anaitwa Uwais popote alipo, mtakeni dua, na akikuombeeni dua, dua zake hazina pazia. Uwais wakamtafuta Omar, baadaye alikuja kumkuta ni mchunga mbuzi tu. Amir al-Mu'minin Omar ni president wa Waislamu. Alipofika pale akamwambia Uwais, na kuomba uniombee dua. Mimi ambia Mtume alituambia utuombee dua, niombee dua Uwais. Na Uwais siku ya kuingia peponi Waislamu, nyuma yake kutakuwa kuna kundi kubwa. Anaambia Uwais, angalia nyuma. Akitizama watu wengi, ambia hawa wote wanaenda motoni, ila itakiwa wewe uwashifaie, uwaombee msamaha kwa dua yako, wote wataenda peponi. Basi atafanya kidole chake, kila yule ambaye amesibiwa na kidole chake ataingia katika rehema za Allah. Hii daraja aliipata wapi? Alikuwa bil walidaini ihsana, akiwatendea wema wazazi wake. Kwa hiyo baada ya tauhidi, jambo zito sana, wabil walidaini ihsana. Baada ya hapo, jambo la tatu zito mnalijua, wadhil qurba. Na hiyo ndo mada yetu ya leo, wadhil qurba. Hebu tusemeni kwa pamoja, wadhil qurba. Qaraba ni ndugu Waislamu, ndugu. Mwenyezi Mungu kaamrisha kila mmoja ashike, atafute, asaidie, aokoe wale ndugu zake. Bahati mbaya tuna kasumba mbaya. Dunia ya leo tunaoenda nayo, sijui wenzangu hapa msikitini kama mmesalimika. Tumekatana, tumeapizana, tumesusiana, tumeahidiana ahadi mbaya, tumegombana ndugu, usinijue, tusijuane, tusizikane. Na kila uchao suluhu haziishi. Sasa nataka nikuambieni Waislamu, vyovyote itakapokuwa, kuna mlango maalum unaitwa babu karahiyatun neema, mlango wa kuchukiwa na neema za Allah. Allah kwa iza yake na jalali yake kaapa, huu mlango ukiugusa una vitu kama 20. Ukiugusa huu mlango, kuna mambo yatakupata katika maisha yako kabla hujafa, lazima yatatibuka. Utapata hasara, utapata demeji, utaumia, utaharibu. Miongoni mwa vitu hivyo ni kukata ndugu zako.
Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tena si moja. Kwanza anasema ipo katika riadha, anayetaka kurefushiwa umri wake akirimu, arehemu, awaunge ndugu zake. Hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine, afdalu sadaqatin, sadaka tukufu, sadaka nzuri ianzie nyumbani, ala dhi qarabatin, ianze kwa ndugu kwanza. Tena ukiona maajabu ya dunia ya leo, watu waliogombana ni watu wa tumbo moja, kaka na mdogo wake hawazungumzi, kisa mwanamke. Dada na dada mkubwa hawazungumzi, kisa mabwana, kisa watoto, kisa huyu kafanya hivi. Basi nikuambieni, watu wote wanajihalalishia laana kubwa, hususan watu wa tumbo moja, wakakatana eti kisa kuna posa imeenda hivi, kisa kapata mke katenga familia. Na hakuna mtu alokuwa na dhulma kubwa tena dhalimu wa madhalimu kama yule ambaye anaoa mke au anaolewa na mume, kisha akikutana na yule mwandani wake anaanza kuzungumza madhaifu na mabaya na aibu za ndugu zake. Huyu Mwenyezi Mungu hamwachi, atamsalitisha hiyo ndoa, haitodumu, anaitia nuksi hiyo ndoa na atamwacha vibaya. Na tumefikia hapo, ukioa ndo ushafika, unamsengenya mpaka mdogo wako kweli. Iko hadithi nyingine ya Mtume, yule ambaye atasilatul arham, ataunga koo, ataunganisha koo, ule ukoo unamwombea dua, Mwenyezi Mungu akuunge we na rehema zake, rehema zote za dunia, uwe na baraka katika mali, katika vizazi, katika biashara, kama ulivyotuungasie. Na kinyume chake, yoyote atakayekata udugu, atakayekata ukoo, basi huyu ule ukoo unaomba dua na Mungu huikubali dua hii, Mungu akukate na rehema zake za dunia na akhera. Na kwa kitendo tu cha kukasirikiana na ndugu, ukamwambia ndugu yako tusizikane mimi na we, basi lile jina lako linafutwa katika mlango wa pepo, linaandikwa katika mlango wa moto mpaka mpatane. Bali Mtume akasema watu watatu dunia nzima, watu wote wanasamehewa madhambi yao, wanapata rehma kila siku ya Alhamisi. Na hii siku ya Alhamisi mimi nitafunga, Mtume anasema, kwa sababu napenda ni siku ambayo tu'radhu a'malul ibadi, matendo ya waja yanapandishwa mbinguni, ofa za waja. Ana kheri aliokufa Alhamisi akazikwa Ijumaa, kuna msafara maalum wa malaika, na mimi napenda yale matendo yangu yapandishwe nikiwa nimefunga, na kuna msamaha maalum kutoka kwa Mungu, anawasamehe watu bure bure, lakini watu watatu hawasamehewi. Miongoni mwa watu watatu ni mtu ambaye na ndugu yake, man hajara akhihi fauka thalathata ayyam, ni yule alomhama ndugu yake ndani ya siku tatu hawazungumzi. Yani wewe na dadako mmetibuana, mmesemana, umesusa, akikupigia unakata, akikufuata staki kuongea na wewe. Imefika siku tatu kisheria, ombeni umauti usikukuteni. Wallahi, mmoja wenu nyie wanawake au nyie wanaume katika familia msongea, mmoja wenu akifa moja kwa moja anakwenda motoni, moja kwa moja hana msamaha. Mtume alipatwa na mtihani baada ya kumwona Jibril kwa ghafla. Alivyokimbia mke wake alimwambia, la inna Allah la yukhzika, Mungu hakutesi. Kwa nini? Ambia li annaka tasilu rahimi, unaunganisha koo. Anayetaka mambo yake yawe mazuri asitumie nguvu kubwa kutafuta maisha, asiibiwe, asiporwe, asidhulumiwe, asitapeliwe. Akiamka asubuhi simu yake atie vocha, awajulie hali ndugu zake wote. Kuna watu wana tabia mbaya sana, mtu mpaka anasema kabisa, shekhe, mimi sisuluhishiki. Mashekhe wengi washakuja, Na aya za Maka na za Madina, mimi sisuluhishiki. Kuna mmoja aliapiza akasema, wallahi mimi na huyu nikiongea naye Mungu aniharamishie pepo. Sikubali suluhu, sikubali. Ye kwake niache na maisha yangu. Hicho ni kiburi, na kiburi sio ungwana, na hii dunia sio yako, yuko aloiumba na katupa taratibu. Ndo maana kila siku utaishia kuuza kigenge cha nyanya tu, wenzio tu ndo watazunguka na magari. Na mtu yoyote anayebeba ndugu atakuwa maisha yake ya kuhimidiwa. Tafuteni mtu yoyote alokamata sawasawa ndugu zake, hatizami huyu ni wifi yake mama, hatizami huyu ni shangazi, kila mmoja anamkamata. Tizameni maisha yake, kama atakuwa na maisha ya kuombaomba, hilo haliko hilo. Kusaidia ndugu sio kitu rahisi. Wanakero, wanaudhi, kwa sababu unaweza ukakaa na mtu kando ukafanya naye kazi akakufanyia kwa uaminifu mkubwa, lakini ndugu akakuharibia. Pamoja na hayo sio kigezo. Kuna mitihani kukaa na ndugu, lakini kaa nao ili ubarikiwe chumo lako la kidunia na la kiakhera pia. Basi baya zaidi, sisi sio ndugu, wazazi. Wazazi ndo tunawafanyia mambo mabaya kabisa, tunawakemea wazazi, tunawatusi wazazi. Siku moja wallahi, katika uhai wangu nilishangaa, nishawahi kumshuhudilia mtu kamshikia panga babake mzazi, nitakuonesha, nitakuua, na kweli akataka kumuua mzazi wake. Na pia vile vile yuko mmoja mama yake mzazi kamtia kofi. Kiburi cha hali gani hiki? Mama unamtia kofi wewe? La haula wala quwwata, laana za bure bure. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, inatakiwa sana yakitokea mambo ya ndugu, jiweke mstari wa mbele. Kuna watu wakifika hapa Dar es Salaam anaona ndo kashafika dunia nzima ni yake, hana mchango wa ndugu, hana harusi ya ndugu, yeye maneno yake wazushi, walitaleta upemba upemba wao hapa, usambaa usambaa tu, ndo mambo yao ya Kizaramu. Waachane na mimi bwana, michango haiishi Nongwa kila saa. Sisi tulivyooa tulichangiwa na nani bwana? Tajua wenyewe, chana na sisi. Unaswali kitu gani wewe? Sadaka bora. Utamsikia mtu mara kaleta vijuzu vyake huko msikitini, mara kaleta sijui tende msikitini, tena ni tajiri. Tizama ndugu zake, ukisikia yule mdogo wake bosi fulani utacheka. Tena natumia fursa hii, wenye vyeo wote, iwe serikalini, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye makampuni, wacheni kwenda kipaumbele kusaidia watu baki. Anzeni ndugu zenu, unganisha ndugu yako. Nabii Allahi Musa alipopata utume, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al waziran min ahli Haruna akhi. Mungu umenipa dini, dini ina utukufu, hasa utume una mambo yake. Nataka kaka yangu naye awe mtume, itawezekana? Neema kubwa hii. Alipita mtu mmoja Maka akauliza, mani alladhi nu'ima bifadli akhi, haya ni nani yule alopewa neema kubwa kwa heshima ya ndugu yake? Watu hawajui ni nani. Sayyidatul Aisha akajibu akasema ni Haruna ibn Imran. Bure bure kapata utume kwa heshima ya ndugu yake. Haraka haraka kampachika ndugu yake kwenye kampuni, japo pale pa kuosha vyombo vya mabosi, mwite kaka yako, kaka kamata hapa, ongea na wakubwa, sogeza ndugu zako, wasomeshe waende pale serikalini wakafanye kazi, waingize kwenye makampuni wawe. Eti unataka utajirike peke yako? Haya maana yake ni nini kama si husda na uchawi wa nafsi ni nini? Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. Haruna amepata utume kwa heshima Watu mkumbukane, lakini pia mvumiliane katika ndugu, saidia matatizo yao, halafu acha kujikweza baina ya ndugu zako. Hawa ni ndugu zako. Na ninasema jingine kama nilivyokwisha kukutanguliza, si halali wala si vyema pia usiwatenge ndugu zako kwa sababu ya imani uliokuwa nayo. Wawe wapagani ni ndugu zako, wawe sijui ni manasara ni ndugu zako, wasaidie kila msaada unaopasa. Na hivi Mtume ndo alivyohimiza. Yuko sahaba anaitwa Saad bin Abi Waqas, siku hizo anakufa, anamwambia Mtume, wa ana dhu malin, Mtume nina hela, hela chafu nayo, makampuni, wala yarithuni illa ibnatu li, lakini hivi sasa nina mtoto huyu tena binti. Sasa hii mali si nusu nzima nipeleke msikitini nimpe kidogo kidogo. Mtume ambia, we usifanye hivyo. Antadhara warathaka aghniya khairun antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Ndio umefanya nini? Ndugu zako ukiwapa hii mali wakaneemeka ni bora kidini kuliko ukawaacha maskini waombe watu ukapeleka msikitini. Hiyo sio sawa. Wape ndugu zako waneemeke. Leo ni kituko. Tuna ndugu mmoja yuko Marekani, ana hela, ndugu zake wako Tanzania wanakufa njaa. Tuna kaka mmoja sijui yuko wapi, labda ni askari. Ndugu anakamatwa na kesi, hata kuwatetea hakuna hilo tena, akipigiwa funga huyo kiburi sana, au mimi nawajua. Si hivyo, hawa ndugu zako, lazima upendelee ndugu zako katika mambo ya haki, uwakumbatie, uwasaidie. Basi anayesaidia ndugu chumo lake litaongezeka, na alokuwa kiburi na kusema vibaya tena sana. Shangaa jamani, nashangaa sijui Uislamu wa leo ni Uislamu gani? Kuna watu wana imani kali, tena mimi nitasema ni imani mbaya. Mtu anamuoa mke halafu msimamo wake, kuna watu wana tabia hizo na wanajijua, nikisema hivyo, anamweka yule mke wake ndani, hamruhusu hata kwenda hapo nje. Lakini sawa, ni wivu pengine, lakini sio hivyo, anampiga stopu, anamshawishi asisuhubiane na ndugu zake, kwa sababu ndugu zake ni mahurafi, na wengine washatukana mpaka wazazi wao wanawake. We ni mjinga na unapotezwa, na huyo ulompata atakuwa ni kichaa huyo. Waislamu hawajasema hivyo. Mtume alikuwa na mashemeji hati, Mtume alikuwa na wakwe na wakisuhubiana. Usiende kwenu babako si hajui dini, usiende kwenu mamako ni khurafi, sijui nani ni khurafi, haendi maziko, hasikilizi la mtu, hataki ndugu, hawajajua dini. Sasa hivyo ndio unawafundisha dini? Na wapo wanawake wameshawishiwa, wameingia mkumbo huo, mpaka mabinti wanatekwa akili zao. Anafikia stage anawatolea wazazi wake maneno makali, kuwaita ni makhurafi. Hii si sawa. Hiyo dini uliokuwa nayo yako mwenyewe. Kuna leo na kesho, atakuja kufa huyu mume huyu. Ndugu siku zote wanatupiwa vitu vya jalalani tu. Ukiwa na maisha mazuri mema, unakwenda na jazba zako, uko watu unakula nao, unajua mwenyewe. Baadaye una ukimwi, baadaye sijui una kichocho mkojo, baadaye kafa, ndo unaanza kukumbuka kumbe kuna ndugu. Ndugu anakubeba mzobe mzobe, hawakutupi ndugu maskini. Hawa ndugu wanapata shida sana. Je, nikuulizeni hapo ulipo, hukugombana na ndugu zako? Dada je? Kaka je? Shangazi je? Mjomba je? Hukumsema mjomba wako vibaya? Mjomba kwa michango na mizinga anaomba omba, mwache aombe yeye, lakini wewe usimkosei adabu. Waislamu mnanielewa sawa sawa? Mpaka watu leo mtu kumuoa mtoto sijui wa shangazi yake binamu, watu hawataki.
Sitaki kuoa mtoto wa shangazi, tukigombana tunagombana ukoo mzima. Kwa nini unatanguliza kugombana? Lakini mcha Mungu na anayejua mambo atamchukua mkewe na atamweka kaka yake, dada yake, shangazi yake, na atakuwa na msimamo. Lazima uwe na msimamo. Hivi sasa wakija watu wawili, shekhe akinivuta hivi na shekhe akinivuta, nisiposimama sawasawa, ima atanivuta huyu au huyu atanivuta. Na ukiwa unaishi na mke, usikubali kuvutwa na ndugu, usikubali kuvutwa na mke. We mwanaume, yaamue mambo, simama sawasawa. Mke wangu hiki ni chako, na utabakia kuwa mke wangu, we sio ndugu yangu. Na nyie ndugu zangu mtabakia kuwa ndugu zangu. Huyu ni mke, ana yake, kila mmoja mpe haki yake. Waamue, usimchoke mke kwa ajili ya ndugu, na usichoke ndugu kwa ajili ya mke. Ikiwa too much, bora umkose mke kwa ajili ya ndugu zako. Ndugu akirimiwe, ndugu aheshimiwe. Halafu sasa ukisaidia ndugu, kusaidia sio mpaka yatokee matatizo, jiongezee majukumu bwana. Kakae, nipe huyo mtoto mimi nitamsomesha. Unaona mapenzi hayo? Somesha, waite watoe vijijini. Kila mmoja tujitahidi tujirekebishe. Kila mmoja abebe kichwani ndugu zake, alafu waombe dua, Mwenyezi Mungu, mimi ndio juhudi yangu kwa ndugu zangu. Kama huna cha kuwasaidia, angalau salamu. Usisubiri kukumbukwa wewe. Wazee jamani, kumbukeni ndugu. Yuko mjomba mmoja katika familia yetu, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Huyu mjomba haipiti wiki, kila mmoja atampigia simu, atampigia simu kila mmoja, vipi hali? Utafikiri anataka kitu, wallahi ni mwenye kutosheka na hali yake ni ya kawaida sana, lakini lazima ajulie ndugu hali. Na sisi tuwe na tabia hiyo. Watafute madada, mabinamu, mashangazi wote, pata namba zao, alafu iwe kazi yako kuwapigia. Usiseme uko bize, mnaendeleaje na mumeo anaendeleaje na wanangu. Haya dada, nisalimie wote inshallah, nilikuwa nakujulia hali, mpaka familia iseme ah, fulani hana kitu lakini ana maneno mazuri. Limeibuka la kuibuka, sijui kuna msiba, wewe ndo wa mwanzo, unashughulika kila kitu, hutoki, linakutoka jasho na mambo yako yanaharibika kwa sababu ya kuhendo ndugu. Ukifanya kwa ikhlas, wewe utakuwa bwana maisha yote. Najua ndugu wana visa, wana hasad. Kuna kijana mmoja akilalamika kapigwa na vibaka nusu amuue, lakini ule mchongo kautengeneza ndugu yake, yaani ndugu wa kuzaliwa naye ndo kamtafutia mdogo wake vibaka ili afirisike, na baadaye alipofirisika mpaka jino la huku anacheka. Waislamu, narudia tena maneno, mambo makubwa katika dini, adhaimul umur, mambo makubwa ni Uislamu, tauhidi. Jambo la pili wazazi, jambo la tatu ndugu. Haya mambo matatu haya ukiyashika kisawasawa, we pepo mali yako ya dunia na ya akhera. Pigania wazazi wako, na ninarudia tena, inatakiwa uliliwe sana na we mwenyewe ulie. Umefungiwa mlango wa pepo na mlango wa dunia, kuondokewa na mzazi mmoja tu, hata awe ni kafiri. Kavue kofia, nenda kijijini, ukifika mwambie mama, mama, naomba unishike kichwa, naomba unishike kichwa, ha? Niombee dua zako, niombee dua zako. Unajua sisi maustadhi ugonjwa wetu na ni kheri ni kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwetu hii sio aibu, ni dini. Basi wanawake wanatofautiana, kuna mmoja anaweza akawa hivi kidogo, lakini kaona ni mama mzazi anawapenda, lakini naona kama mmoja anampenda sana, hata akinikosea nikisema nongwa, basi mimi hata akinikosea sisemi, ili nimridhishe yule mama.
Naye kashatambua ule udhaifu, akiona tu taka kuwa mkali anakimbia kwa mama yangu. Sasa naogopa nitamkorofisha yule mama, basi nacheka tu ili afurahi yule mama. Na mambo yanaenda Waislamu. Yuko bwana mmoja alikuwa na wake wawili, jambo la kweli, kazi yake uvuvi. Basi akishachukua samaki anaweka mafungu matatu, anaambia mke wake wa mwanzo, haya chagua lako, hili la pili la mama. Sasa lile la mama huwa analipamba pamba, lakini visa vya wanawake, mmoja tu alimradi kumuudhi yule mume wake, akamwambia hapo kilichobakia bado zamu tu ya kwenda kulala naye huyo mama yako. Alimtandika kibao sio cha kawaida, nusu amuue. Kipindi kile mambo ya kadhi hapo, ile bwana akaitwa na kadhi, akamwambia kadhi, huyu mwanamke nimempenda sana, lakini naomba utengue nia yangu, kwa sababu kile kitendo tu alivyosema kilichobakia kwenda kulala naye nilimwacha pale pale, naomba kadhi utengue talaka hiyo, sikumbakisha pale pale. Na kadhi akasema ndo sawa yake, na kama si kumhurumia nisingeitengua aondoke kwake. Huyu mama, huyu nani? Huyu mama. Lakini leo kwa mapenzi sijui tumerogwa na nini. Mwanaume anapenda, lakini unapenda na kiasi. Usilewe mapenzi bwana, utakuwa ni ukafiri mpaka ukasahau ndugu. Mmoja kati ya ndugu zangu alikuwa ni dada yangu, kuna kitu alikihitaji kwangu, basi nilizungumza kawaida tu, nikamwambia basi sawa, wacha tumshauri mama fulani, ikibidi lile tu. Siku nyingine akaja kunilalamikia kitu hicho mpaka umshauri fulani. Basi nikamwambia kuanzia leo unachokitaka miidamu wewe ni dada yangu mzazi, hakuna haja ya mashwera, wewe chukua, una haki zaidi. Na siku moja nikatafuta kisa kwa maksudi, nikawaita pahala, kila mmoja akakaa. Basi yule mke wangu nikamtolea macho, dada akae hapo, amka, ili mradi kufuta lile, huyu ndugu yangu, hawa nikiachana nao nitaenda kushauriana naye, huyu nitamtetea kwa hali yoyote. Lakini leo hatujiwezi kwa mapenzi, na wazazi tunadharau. Yupo kijana mmoja au vijana wana mzazi wao katika nchi ya Dubai, Waarabu au pengine kabila zingine, lakini alhasiri tukio hili limetokea, wana mama yao, Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa uchizi yule mama. Mama msumbufu, akikaa kwenye flat TV ile anapasua pasua, akikaa kwenye kioo cha gari anapasua. Wewe unaweza ukammeza mama huyo. Ridha Allah, radhi za Mungu, maaridha alwalidain, ziko pamoja na kuwaridhisha wazee wawili. Mke anaweza akaona wivu akapasua kioo cha gari, unajisifu wivu wa wife bwana, ana wivu huyu mtata huyo, huna hata habari. Lakini mama unaweza ukamtandika mama mzazi. Basi ile familia ikasema huyu mama ashashindikana bwana, anasumbua mama. Mpaka wengine akasema kama kuna sindano za sumu apigwe akapumzike mbele ya haki. Watoto hao mwisho akamsusia mdogo wao mdogo wa kiume, mlee mama, akamchukua mama yake. Mama anasumbua, akiwakuta wamepumzika, kelele, vurugu, hakuna mapenzi tena. Na hapo inahitajika subra, na ndio sehemu ya kupanda daraja. Mke akaja juu, akaja juu yule mke akamwambia, nisikilize bwana, nisikilize, mama yako ashanishinda, kuishi na mama yako siwezi, ana tabu huyu bibi huyu, Ndio maana wakakususia we, na mimi simtaki katika nyumba yangu. Nyumba yako kutoka wapi hii? Kijana akaambia wife, sasa ni mama yangu, nitampeleka wapi? Nimpe nani? Ambia huna pa kumpeleka. Haya, niambie, unanipenda mimi, unampenda mama yako? Jibu liko wazi, using'ate ng'ate maneno. Mimi nakupendeni nyote, eleza. Narudia tena, mimi mama yako, basi baki naye, mimi naondoka. Anakupenda wewe waifu, usiondoke, watoto hawa nitalea nani. Sasa niambie basi, nipe akili, tumpeleke wapi mama? Niambie. Akamwambia nyumba yetu si ya ghorofa hii, mpandishe kule juu usiku, kisha mtupe kwenye barabara ya lami, apasuke kichwa afe. Ah, mke wangu sio unitaki mie, eh? Unataka nakutaka basi jepesi hilo, inshallah inshallah inshallah. Sasa halafu watu wakiniuliza si kesi? Akaambia sio kesi, utawaambia mama uchizi umepamba moto, kapanda kule juu kajitupa. Usiku kijana mtumwa na matamanio kambeba mama yake da, akamfikisha mpaka pale juu. Wallahi mama siku ile alitulia, akaongea, mwanangu unafanya nini mwanangu? Twende bwana. Akambeba mama yake, mama anapiga kelele, unaniua mwanangu. Wallahi akambeba juu juu, akamtupa mama yake, ghorofa kubwa, na akadondokea kile kile kichwa, akapasuka, kafa yule mama yule. Watu asubuhi, jamani, na yule mama kafa, wakalia wakazika, lakini ukweli anaujua. Adhambu la yunsa, Mungu hajafa, anaona. Haijaisha wiki, kisa cha kweli Waislamu. Yule kijana Mungu akampa maradhi yale yale ya mama yake na ziada, kichaa kamili, nyumba inawaka moto, anapiga makelele, anamkamata mke ataka kumuua. Yule mwanamke akatimuka, hajakaa pale ndani ya nyumba pale, na yule kijana akapanda sehemu ile ya mama yake akajitupa akafa. Kuna watu wana dhambi kuliko kina Firauni Waislamu. Hao wazazi waheshimuni, wamekuzaeni, hata kama muwe mashehe, hata muwe nani, na kila mmoja ana makosa. Kama mama yake yupo kijijini, japo ana chumba na varanda, anakula vizuri na mkewe. Hawa wazee bwana, tunajua maisha ya vijijini. Kiufupi, maisha ya kijijini maisha ya mateso, nani asojua? Siku nyingine anakunywa chai bila sukari, wewe unabadilisha tu Pepsi, Mirinda, lete. Siku nyingine saa hivi umeme huu feni, na kwako feni ipo na umeme upo. Mama yako hivi sasa ninavyozungumza kijijini, wallahi hana mafuta, mikono imeota sugu, mzee analima, saa nyingine macho yenyewe mabovu, hana huduma yoyote. Utakwenda kwa kujisikia, na akikupigia simu aje Dar es Salaam uo ukali, mama subiri bwana, kwani kuna nini huku? Ah, wanazidi sana wazazi. Wazazi wako wewe una kheri gani? Wengi wetu hatuna radhi za wazee, na ndo maana ogopa sana kufanya biashara na mtu asiokuwa na radhi za wazazi wake. Sio mpaka akwambie tumekulaani, matendo yako tu. Kwa sababu ukifanya biashara, narudia tena, ukitaka kuingia muamala na mtu, tizama yeye mualaka wake na mafungamano na wazazi wake, atakutia hasara. Mtanunua kijigari, mara pancha, tairi mpya pancha tu, kumbe lina radhi za wazee wake ili jamaa hili. Mara sijui kidogo shoti za umeme, vipi? Wewe unamweka konda huyu mvuta bange huyu, hana radhi ya mzazi wake, upatie hata shilingi. Utakachopata ni pressure tu, usizoezoe. Narudia tena, dini hatujuani msikitini. Tunataka mtu anayehimidiwa na wazee. Hawa wazee wamesubiri mengi sana, wamekulia madeni madeni, wanafungwa kwa ajili yetu. Kila saa ukiongea na mzazi, we nenda tu shule, nishaongea na mwalimu, kakopa hivyo ada, wanaenda mbio huku, maskini ukue. Kule Tanga kule kuna tabia mbaya sana, ndo kwetu. Ukienda kumposa mwanamke umuoe, anakuuliza mimi nakubali, huo mzigo nyumbani upo?
Unajua mzigo nani? Mama yako mzazi. Sipendi wana kero kero wakwe. Mzigo haupo. Kisingo je? Unajua kisingo ni nini? Ile kuku ambayo haina manyoya hapa ndio inaitwa kisingo, wahuni wakubwa hawa. Kisingo ndo baba mzazi, inna lillah. Yaani wanataka mume yatima. Kama kisingo, mambo ya kuombaomba chai mimi siyawezi, siyawezi. Mzigo haupo, kisingo hakiko. Unajua thamani ya wazazi wangu we? Mzazi. Waislamu, mimi niko nayo gari na ninasema mwingine afanye hivi, na wako wake hawa wawili. Nikitoka na lile gari, kama natoka na mama yangu, basi wanawake wote nyuma. Ukitaka uliwe na mimi, kaa ile sehemu kwanza. Mama, nyie wote zero, msingenipata isipokuwa kwa sababu ya huyu kunileta duniani. Na wallahi, na wake zangu wanashuhudia, na Mungu awarefishie umri. Niliwaambia kauli ifuatayo, nikasema tutapika kwa zamu. Ikiwa zamu yangu nitalala kwako, kabla hujaniletea hivyo vijambo jambo vyako ili nifurahi, kwanza mamangu afurahi kabla yangu. Ukiniletea chai hajanywa chai huyu, utanielewa mimi nani. Huyu ni mama. Mama ni mama, hakuna mwingine. Na mimi mwenzenu narudia tena haya maneno, msione darasa yake tumependa, kasema tumelia. Hizo baraka zote ni yule mama yule. Kweli mama, vijana, husda nyingi, mapingano, mabishi. Msomi si we peke yako. Hebu nitie dua kidogo niende hapo Isra nikaongee na Waislamu, unaeleweka. Wallahi wa billahi, hata leo na usiku wa dua, kwanza nitamwombea yule mamangu, alafu nitataka baraka zake. Mara nyingi kila nikisimama usiku naambia nishike kichwa. Na mimi mpaka sasa kuna mambo nayaomba, miongoni mwayo hija. Na mamangu kishakuwa mtu mzima kidogo, mimi ndo wa mwisho, nachelea kifa pengine nsiafikishwe kwenda hija, make kuna baadhi ya huduma zitakata kwa sababu kuna akaunti maalum napata kwa kuwepo kwake. Na huyu kama Mungu atampa miaka ya ziada, hapa katikati nitafungua mambo mengi. Kweli ni muuzi mtu kama huyu Waislamu. Utaendelea kuajiriwa maisha, utafokewa, utakunjiwa uso na kila kodi za nyumba zitakushinda. So huna nidhamu na wazazi wako, huwapendi wazazi wako. Na dadangu mmoja alikuwa akiniudhi sana, lakini nikaona kumweka sawa mama anakasirika. Kuanzia leo nikasema huyu asiongei naye vibaya sana, kwa sababu mama aridhike, mama aridhike. Waislamu, mnataka nini zaidi ya hivyo? La mwisho, zamani nilikuwa nikitumatuma mizigo nje sana ya local medicine zetu hizi madawa. Sasa huwa nachukua muda mwingi, naenda mjini kule, kabla sehemu yetu haijakuwa, hatuna vijana kuwatuma sana, naenda mwenyewe. Lakini nikawa naenda na mke wangu, basi nikienda na mke najikuta natafuta hoteli nzuri kule mjini, tunakaa tunakula tunachokitaka. So hela ipo, hela ipo ambayo nimepewa kutuma mizigo. Sasa nikaona tunafurahi, ni sehemu ya kuenjoy. Kipindi kile sina gari. Nisikilizeni maneno haya vizuri Waislamu. Niko na Uber taxi, nazichukua zile Uber taxi, naenda inawekwa IC, raha ya hali ya juu. Kile kikantia wivu, nikasema hii safari mimi ya kutoka na mamangu hii, nafurahi tu na mke. Basi kila nikituma mzigo naambia mama twende, na lazima twende hoteli hizo. Basi watu wote wanapita wanashangaa, naam mama, nachukua namlisha yule mamangu. Basi watu wote angalia jamaa na mama yake, basi nambusu na nini. Haukupita mwezi nikanunua magari yangu. Angalieni jamani Waislamu, angalieni hivi vitu. Naombeni tutumie fursa hii, kila mmoja akamtake mzazi wake msamaha. Na kama ulichelewa mpaka akafa mzazi wako, lia sana, afu muombee dua sana. Halafu tafuta wale rafiki zake mzazi wako, kawaunge urafiki. Kawaunge nini? Urafiki. Ile ni sadaka itamfikia mzazi wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mapenzi na ndugu zetu wa damu.
Na atujalie tena tuwe na mapenzi na wazazi wetu na tupate rehema zao. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi.